Kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Aprili 4 mwaka 2018 ni kwamba mkurugenzi wa huduma na uwezeshaji wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA Zodo Zodo amefikishwa katika mahakama hii ya Kisutu akikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi kwa kuisababishia mamlaka hiyo hasara zaidi ya shilingi milioni 100. Akimsomea hati ya mashtaka wakili wa TAKUKURU Max Ali mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba amedai kuwa mshtakiwa anakabiliwa na kosa moja la uhujumu uchumi. Inadaiwa kosa hilo amelitenda Mei Mosi mwaka 2014 na Mei Mosi mwaka 2016 akiwa mwajiriwa wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania na mkurugenzi wa huduma na uwezeshaji, ambapo alishindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo na kusababisha mamlaka hiyo hasara zaidi ya shilingi milioni 100. Baada ya kusomewa kosa hilo, mshtakiwa alikana kosa na kwamba mahakama hiyo imepewa kibali na mkurugenzi wa mashtaka yaani DPP cha kuendelea kuisikiliza kesi hiyo. Wakili Ali amedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika na kuomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Wakili wa utetezi January Johnson aliiomba mahakama impatie mteja wake dhamana na kwamba mshtakiwa